Wakazi takribani 30,000 waishio katika kata tatu za Etaro, Nyakatende na Nyegina zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara wameanza kunufaika na mradi wa maji safi na salama kufuatia serikali ya awamu ya sita kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi mitatu ya kimkakati ili kuwaondolea kero wananchi.
Kwa jina naitwa Magafu Katura Kitundure, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kigera. Ukanda wetu huu tuko kando kando kweli ya Ziwa Victoria, lakini mara nyingi tumekuwa tunasumbuliwa sana na matatizo ya maradhi, hususan kichocho cha mgongo na kichocho cha mkojo. Sasa matatizo yote mawili haya kiafya imekuwa kero kubwa sana kwa wananchi. Sasa uwepo wa mradi kama huu ambao unaenda kupelekea unywaji wa maji safi na salama, wananchi kwa ujumla wake waliupokea kwa mikono miwili. Sasa naamini hizi ni jitihada pia za viongozi wetu, hususan mheshimiwa diwani wetu ambaye ni mpigania maendeleo kweli kweli, bila kumsahau mheshimiwa mbunge wetu. Lakini jitihada kubwa zaidi ni kwenye serikali kuu ambayo sasa inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa namna ya pekee apokee pongezi hizi sana sana sana.
Kwa jina naitwa Wakiria Muhuna. Tunashukuru sana kwa kutuletea huduma ya maji kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana, lakini sasa hivi mmetusogezea huduma karibu. Tunashukuru sana, mbarikiwe kwa msaada mliotupa kwa sisi.
Tupata karibu huduma, naona imesogea inatusaidia.
Wakielezea juu ya ujio wa huduma hiyo, baadhi ya wakazi katika kata ya Etaro wameishukuru serikali na mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini kwa kuwawezesha kupata maji safi na salama.
Mimi naitwa Maria Domisiani Bwana, ni mkazi wa kijiji cha Etaro. Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiyo muweza wa yote. Namshukuru Mama Samia kulingana na hali yetu ya mazingira yetu tulivyokuwa. Tulikuwa na shida. Ukizingatia kama mimi na umri wangu kutoka hapa kwenda ziwani, ziwa liko mbali. Kubeba ndoo ya maji kuifikisha hapa ilikuwa ni kazi. Lakini ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Mama Samia kwa kuliona hili. Leo wanawake tumejipatia na maji yako nyumbani. Tumepata nguvu, tumejikongoja, leo tumepata maji mwenye uwezo wake, tunamshukuru Mungu pia.
Kennedy James Nyasika ni mkazi halisi wa kijiji cha Etaro. La kwanza tu niseme ni kwamba shukrani zimwendee mbunge awamu ya kwanza, maana amekuwa pamoja na sisi katika kupata huduma hii. Kwa miaka 50 niliyokuwepo hapa tumekuwa tukiwa hatuna huduma hii, lakini kilio kikubwa cha watu wa hapa kilikuwa ni maji na umeme. Hivyo ninawashukuru wale viongozi wetu hasa mbunge na diwani waliohusika katika hili, kwa maana wamechukua ushawishi mkubwa kuingia utaratibu wa kuzungumza na kampuni hii kutuletea huduma hii, maana maeneo mengine pia unaweza kukuta huduma hizi hazijafika. Kwa hiyo kama huduma hazijafika, utaweza kuona kwamba mrejesho kwenda kwenye kampuni ya kupeleka kule labda wa kwetu umekuwa umetangulia, wamefanya juhudi kubwa. Kwa hiyo mimi nawashukuru pia viongozi wa bunge na madiwani ambao wamekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba wanazungumza na kampuni ya RUWASA kuja kutuletea huduma hii.
Mimi kwa majina naitwa Salome Emmanuel, ni mkazi wa Etaro. Tunalipokea kwa shangwe na furaha, maana tulikuwa tunaenda ni mwendo mrefu sana, na ukizingatia na hali yetu tu ya afya ni mbaya. Yaani tunashukuru kwa kweli. Huduma hii ni nzuri kwetu sisi wananchi, lakini tulikuwa tunamuomba Rais aendelee kutujali zaidi jinsi alivyotujali kwenye maji.
Mimi kwa majina naitwa Marere John Kisha. Ni diwani wa kata ya Nyakatende. Kwanza kabisa nishukuru serikali kwa kutuletea mradi huu wa maji. Tuliupokea mnamo Disemba 2020. Mradi huu ulipofika kijijini hapa, wananchi walikubali mradi, wakaitikia kushirikiana na uongozi. Kwa hiyo tukaupokea mradi wetu vizuri bila shida. Shukrani za kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini Profesa Sospeter Muhongo, maana yeye alihusika sana katika mradi huu. Amehusika kutuombea, hatimaye kijiji hivi viwili kati ya Kakisheri na Kigera vikapokea mradi huu na mpaka sasa hivi unavyoendelea kujengwa katika kata yetu ya Nyakatende. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda huo alikuwa marehemu Magufuli, lakini baada ya Magufuli mradi huu sasa unaonekana unaenda kwa kasi sana. Tumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyo tusaidia pesa. Mradi huu sasa unaenda kwa kasi na kwa sasa tumepokea milioni 100.
Kwa majina naitwa Emmanuel Majiga Kigwa, Mheshimiwa Diwani kata ya Etaro. Kata yangu ina takribani watu wakazi 6,000 na sehemu, lakini huduma ya maji imepokelewa vizuri, hususan vijiji hivi vinne: Maare, Busamba, Etaro, kasoro Rukuba ambako mchakato mwingine wa kufanya upembuzi yakinifu unaendelea ili wapate maji ya visima. Lakini ni kwa namna ya pekee wanavyotoa shukrani zao za dhati kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zao na Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso, pia uongozi wa wilaya, mkoa, meneja wa RUWASA wilaya, meneja wa RUWASA mkoa na viongozi wengine waandamizi walioweza kufanikisha zoezi hili kwa wakati, na mradi wetu ukaja ukapokelewa na kiongozi wa mbio za Mwenge bila gogoro.
Kama ambavyo tumeona tumetembea katika miradi mitatu, ambapo tuna mradi wa Kigera Ituma kama ambavyo tumetoka kule, lakini pia tuna mradi wa Etaro na tuna mradi wa hapo Nyegina. Kwa ujumla mradi wa Kigera Ituma Kakisheli ni mradi ambao utagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 100. Na kama ambavyo tumeona ule mradi sasa hivi uko katika hatua za mwisho, kwa maana kwamba sasa hivi kazi kubwa tuliokuwa nao pale ni kujenga line ya umeme na kufunga pampu. Kwa maana kwamba pampu tumeshapokea, kwa sasa hivi ndio kazi kubwa iliyobakia ili maji yaweze kufika kwenye tenki na shughuli zingine ndogo ndogo zitakuwa zinaendelea kukamilishwa. Lakini pia katika mradi huu ambao tupo, mradi wa Etaro, ni mradi ambao katika bajeti yake tulikisia kutumia milioni 515 katika utekelezaji. Lakini huu mradi sasa kwa sasa hapa tulipo ni mradi ambao umekamilika na ni mradi ambao una vituo 15 vya kuchotea maji na una maduka mawili au vioski viwili na vyote vimekamilika na vinafanya kazi. Na tayari hapa tuna chombo cha kutoa huduma ya maji CBUSO tayari iko hapa, tumeisajili na wana account na wanaendelea kukusanya fedha, na kwenye account sasa hivi wana fedha ya kutosha, wale watumishi ambao wameajiriwa wanajilipa mishahara na wana pia hela kidogo kwa ajili ya uendeshaji. Kwa hiyo mradi sasa mpaka sasa hivi hapa ilipofikia imeshagharimu milioni 448 kati ya milioni 515 ambazo tulikuwa tumekisia kutumia. Kwa hiyo na umeshakamilika sasa hivi kwa asilimia 100 na unaendelea kutoa huduma. Lakini tuna mradi mwingine Kigera, mradi wa Nyegina, kata ya Nyegina. Kata ya Nyegina mradi wake ni wa mwaka huu wa 21/22 ambao tunatazamia mradi ule utagharimu shilingi milioni 400. Na sasa hivi watendaji wetu wako katika hatua za mwisho za usanifu wa mradi ule, ambapo ule mradi baadaye chanzo chake cha maji itakuwa inapata maji kutoka kwenye bomba la MUWASA, kwa sababu tayari MUWASA imepitisha bomba kubwa pale ambalo linakwenda mpaka kule 00. Kwa hiyo na sisi pale tutatap maji kwa ajili ya kata hiyo ya Nyegina, ambapo baadaye tutapeleka maji yaende mpaka kata ya Nyakatende. Kwa hiyo ndio sasa hivi kazi ambazo tunazo ambazo tunafikiri tutaendelea nazo. Kwa sasa hivi wananchi katika kata hizi tatu katika miradi hii wanategemea kunufaika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hususan katika kata ya Etaro ambapo sasa hivi mradi umekamilika sasa hivi wananchi wanapata maji safi na salama na wanapata maji katika umbali mdogo sana, ndani ya mita 400 watu wanapata maji, na wengine kabisa wana tayari tumeshaunganisha maji majumbani na wanapata maji majumbani. Na kwa hiyo maana kwamba sasa hivi upatikanaji wa maji hapa kwa sasa wanapata maji kwa asilimia 85 napatikana katika kata hii ya Etaro. Lakini kwa kata ya Nyakatende ambao tuna mradi Kakisheli na Kigera Ituma, ina maana pale tuna watu takriban 15,000. Na wale watu sasa ina maana kwamba ule mradi utakwenda kukamilika kwa sababu bahati nzuri tumeshapokea fedha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuendeleza ule mradi. Kwa ule mradi ukienda kukamilika pale, ina maana kwamba itakwenda kutuongezea pasenti kubwa sana upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ambao sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji ni asilimia 64.5. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakapokuwa tumemaliza ile, tutakuwa tumeongeza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi.